Tuko kwenye zoezi la kuteketeza zana haramu za uvuvi. Kama mnavyofahamu, serikali ilitoa maelekezo ya kuzuia zana zote ambazo sio sahihi ambazo zinatumika katika uvuvi. Wilaya yetu ya Ukerewe ni miongoni mwa wilaya ambazo kwa sehemu kubwa tuko tunakabiliwa na tishio la kupotea zao la samaki kutokana na uvuvi haramu. Sasa mimi kwa tafsiri ya haraka haraka nasema hakuna mvuvi haramu, lakini kuna zana haramu, kuna wafanyabiashara wa uvuvi haramu ambao wao ndio wanaoleta zana haramu, wanaowapelekea wavuvi, wavuvi nao wanazitumia katika uvuaji wa samaki. Leo tumeteketeza, ni ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwenye mwaka huu wa 2023. Lakini tupeleke tu message kwa jamii. Moja, Ukerewe sio sehemu salama ya kufanya uvuvi haramu, uvuvi ambao utatumika zana ambazo zinaharibu mazalia ya samaki, lakini zana ambazo pia zinakwenda kuharibu mazingira katika maeneo ambayo samaki wapo. Kwa hiyo lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha samaki wanaendelea kupatikana kwa wingi. Kwa hiyo sio zoezi ambalo limeishia leo. Tutaendelea na zoezi hili, tutaendelea na operation ya kuwatafuta wavuvi haramu katika maeneo yote. Sio tu wavuvi haramu, mpaka wale wanaowaletea nyavu, kwa maana wapo wafanyabiashara wanawekeza fedha zao kwenye biashara hii ya samaki, lakini wanatafuta makokoro, wanatafuta timba na nyavu ambazo sio sahihi, zinakwenda kuvulia samaki. Kwa hiyo tupeleke ujumbe kwa jamii, jamii tusaidie, itupe ushirikiano katika hili. Serikali ina nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba samaki wanaendelea kuzaliana, wawe wengi, ili at least kizazi kijacho kiweze kukuta hawa samaki.
Kimsingi ni kwamba watu ni tamaa, seme tu kiuhalisia kwamba ni tamaa. Badala ya watu kutumia zana ambazo ni halali wakavuna kwa uendelevu, sasa wanafikiria kuvuna hata kile ambacho hakitakiwi kuvuliwa. Naona hata kama una watoto sasa unachukua kuku wakubwa na vifaranga wake, sasa unategemea nini? Kwa hiyo unakula wazazi na watoto na vitoto kabisa na mayai. Kwa hiyo unategemea una lengo la kumaliza kabisa ile stock.
Kwa sababu samaki wanapovuliwa wanavuliwa pamoja na mazalia, ina maana mayai na kadhalika. Yaani yale maeneo ya kuzalishia, yale ya kuzalia samaki yanaharibiwa. Maana yake athari za kiuchumi ni kwamba badala ya hawa wananchi ambao tulikuwa tunategemea kesho wanaingia kuvua, kesho wanaingia kuvua, samaki watakosekana. Tayari tutarudi katika swala la umaskini. Hizo ndio athari za kiuchumi. Lakini pia sisi kama tukiwa katika umaskini, na maana kwamba jamii haitakuwa na uwezo wa kujikimu. Lakini pia sisi kama halmashauri tutakosa mapato, kwa maana mapato tunayoyakusanya kutokana na mazao haya ya uvuvi. Ina maana tutakosa mapato ya ushuru, tutakosa mapato katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo, kwa sababu samaki kama samaki, kuna watu wanaojihusisha na uchakataji, kuna watu wanaojihusisha na masuala ya kutengeneza mitumbwi, kuna watu wanaojihusisha katika swala zima la kuvua, kuna watu wanaoleta zana hizi. Kwa hiyo athari za kiuchumi zinakuwa ni kubwa, zinasambaa ndani ya jamii yetu.
Zoezi la uchomaji wa nyavu haramu, ina maana ni sisi wenyewe wananchi kama wananchi inabidi tufuatishe sheria, umeona, kulingana na nini? Kulingana na ule ukubwa tuliopangiwa kwamba kama ni nyavu halali tuweze kufanya nini, kufanyia kazi. Ina maana hizi nyavu haramu tusiendelee kuzitumia. Kwa hiyo nilikuwa naomba na nilikuwa na wasihi wananchi wenzangu, hizi nyavu haramu tusizitumie, tuendelee kutumia nyavu halali.
Kwa sababu kama hapa leo tumechoma makokoro, sawa, makokoro yenyewe hayo ambao ni hasara kubwa, kuna timba, kuna nini, vitu mbalimbali, sawa. Alafu wanatupa changamoto, hata wananchi tunakoswa mboga.